Limebeba habari gani? Ninasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 9.
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 9. Ikawa hatimaye Kaini
Ikawa hatimaye Kaini
akaleta mazao ya ardhi
akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza
Habili na yeye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
na sehemu zilizonona za wanyama wa kwanza.
Bwana akamtakabali Habili
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake akaitakabali,
na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali
bali Kaini hakumtakabali
wala sadaka yake.
wala sadaka yake. Endelea.
Kaini akaghadhibika sana,
Kaini akaghadhibika sana.
moyo wake ukakunjamana.
Endelea. Moyo wake ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
ghadhabu ya nini wewe Kaini?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ningetenda vyema
Kwamba kama ungetenda vyema
hukupata kibali?
usingepata kibali.
Usipotenda vyema dhambi iko,
Usipotenda vyema, usipotenda vyema dhambi iko mlangoni, na hiyo dhambi inakutamani wewe, lakini inapasa uishinde.
walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Kaini akamwambia Habili ndugu yake, sasa rafiki yangu, hebu twende kule nyuma.
Ikawa walipokuwako uwandani,
Walipokuwa kule uwandani, Kaini akamwinukia ndugu yake Habili akamuua.
Kaini akamwinukia Habili akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Bwana akamwambia Kaini, ndugu yako yuko wapi?
Akasema, sijui.
Akasema sijui. Ishia hapo. Nimeamua kuchukua habari za watu wawili ili nifundishe somo langu juu ya jina lako limebeba habari gani. Na hao watu wote wakaamua kwenda kutoa sadaka. Kaini akatoa sadaka ya mazao, Abeli akatoa sadaka ya mifugo. Sadaka ya Abeli ikapokelewa, sadaka ya Kaini haikupokelewa. Tatizo likaanzia hapo. Yaani kitendo cha Mungu kuikubali sadaka ya Abeli kikaleta shida, kikaleta taabu, mgogoro ukaanza ndani ya moyo wa Kaini kwamba mimi nimetoa sadaka kwa Bwana, sadaka yangu imekataliwa. Habeli ametoa sadaka, sadaka yake imekubaliwa, haiwezekani. Akamuua ndugu yake. Swali aliloulizwa ni moja: je, ukitenda mema hautakubalika? Kinachotakiwa sio kuona wivu wa maendeleo ya mwenzako. Kinachotakiwa sio kuona mwenzako kainuliwa kwa kasirika, ni wewe kutenda mema. Ukitenda mema hautapata kibali. Wema uliokuwa ndani yake ukampatia kibali, ndicho ambacho kilihitajika kwa Kaini, kuwa mwema, kuwa mtu mzuri. Lakini akaambiwa usipotenda mema, dhambi iko mlangoni na kuotea. Tafsiri halisi, ule wivu ulio ndani yako unaokutafuna, kuna mauti iko mlangoni na yenyewe inakutafuta. Kwamba hutaki fulani apande cheo, huduma fulani ikiinuka hutaki, kanisa la fulani likiongezeka hutaki. Wewe unakuwa ni mtu wa kufurahiaga tu mabaya ya wengine. Fulani akifiwa unasikia raha, fulani akifukuzwa kazi unasikia raha, fulani akiachika kwenye ndoa unasikia raha. Dhambi iko mlangoni na kuotea. Jina lako likitajwa watu wanasikia nini? Jina lako likitajwa watu wanaelewa nini? Hapa kulikuwa na Kaini na Abeli. Nikimtaja Habili unapata picha ya mtu mwema. Nikitaja Habili unapata picha ya mtu sadaka iliyokubaliwa. Haya, naomba nitaje jina lingine, Kaini. Yaani ukitaja Kaini, picha inayokujia inakuja picha ya kitu libaya, liuaji. Leo tungemuita Kaini na Abeli, akipita Abeli watu wangesema mtu mwema anafanyaje? Saa hiyo ile nyuma yake atapita Kaini, wangesema nani anapita? Jina lako limebeba habari gani? Jina limebeba nini?
Mtaani linaandika habari gani? Pale unapoishi jina lako linaandika wewe ni Kaini au linaandika wewe ni